Okay guys, leo ikiwa ni Wednesday, tumeamua kutembea tembea kwenda kuangalia mipangilio na mikakati kwa mahali atakapozikwa aliyekuwa msimamizi mkuu wa IEBC Wafula Chebukati. Ingawa hatujui huko, tumekuwa tunaambiwa ni 100 meters, 500 meters kutoka hapa. So together with my cameraman, just taking a tour. Hii ndio barabara ya kuelekea huko. Hii ndio barabara ya kuelekea huko sasa. Kwa wale maybe wanajiuliza barabara ya kwenda, hii ndio barabara inaelekea kwa aliyekuwa kiongozi mkuu wa IEBC aliyetuaga wiki jana, nadhani ni wiki jana hapo. Kwa hivyo we are going to take you through. Kama tutawezesha kuingia pale kwenye boma lile, tutakuonesha pia picha moja mbili, kama tutaweza kupewa kibali, maana jua naambiwa kwamba ulinzi uko kwa ukali sana. Kwa hivyo tutakuwa tunaweza tu, kama tutaweza kupata uwezo na nafasi ya kuingia hata angalau kuchukua picha, tutakuwa tunaweza kuonesha. Kwa hivyo this is the way to Wafula Chebukati the late. And then kwa wale wanajiuliza maybe huku ndio Sabata, umeona kule tumetoka kupita kule, kule barabara imeanza kujengwa, mawe zimemwagwa kabisa, mawe zimemwagwa, barabara imeanza kutengenezwa ambapo taarifa zinasema kwamba kulingana na msemaji wa familia alikuwa amedokeza kwamba Chebukati atazikwa maeneo haya tarehe 8 ambapo ni Jumamosi ijayo mwezi wa 3. Kwa hivyo kama wana Akaliba TV tukajisatiti pia angalau siku ya leo tuje tutembee tuone tu hali kwa namna gani. Kwa hivyo from here I've been told it's like about now 300 or 350 meters kutoka hapa nilipo. Kwa hivyo kama tutaweza kupata access ya kuingia kwa boma, tutakuwa tunaweza kuingia. Kwa wale ambao mko mbali mnatazama, hii ndio barabara ya kwenda kwa Wafula Chebukati. Hii ndio barabara ya kwenda kwa Wafula Chebukati. Kwa hivyo kwa yeyote ambaye ako mbali anajiuliza ni vipi bana, ni vipi, hii ndio barabara ya kwenda kwa Wafula Chebukati. Si ni wazuri, tunakupea direction. And remember this is Akaliba TV. You can keep on subscribing and also you can support through 0745 666 160. The number is down there on your screen. You make sure you tap tap and then you also subscribe to our YouTube channel and also follow our Facebook page at Akaliba TV. We are taking you through guys. These hawa ndio majirani wakina Chebukati. Shamba hili ndio lilo kubwa ambalo liko hapa la Kute. So guys, we are doing it by the grace of God. Aha, haya ndio mashamba makubwa ya huku. Huku ni wanaita mashinani bwana. I think we are almost heading there. We are almost heading there. We are almost heading there. Eh? Karibu tunafika guys. So Mungu akitusaidia tupate nafasi ya kwenda hata kuingia tu, tutaficha kamera cause it's a must, hawawezi tukubali tumulike kamera huko ndani. So wakitukubalia tuingie, I promise you I'm going to bring you the live coverage. Eh? Vitu venye zinaenda, tutaficha tu kamera chini ya maji, so venye picha zitakuja guys, wewe usijali, wewe bora ukuwe unaona. So keep on subscribing to Akaliba TV support, and then we grow together. And also you can support through our number down there on your screen at 0745 666 160. Just support. Naona sasa tumeanza karibia mtazamaji, ni karibu karibu tumeanza kufika kwa majirani. Na pia tumeona barabara imekuwa inatengenezwa pale, na acha nikwambie guys, kama Mungu atujalia atakuwa tunaleta hiyo mazishi live on air on Akaliba TV, because that is going to be a very tough burial in this country. It is going to be a historic burial in this country. So keep on following Akaliba TV and also subscribe as we will bring to you live coverage of that burial of Wafula Chebukati. I think we are remaining with like 150 meters, 150 meters from here. So we are think we are almost there. We think we are almost there together with my cameraman. Let's go, let's go, let's do this guys. We want to see if we'll be allowed to go inside the compound, and if we will not be allowed also, you will understand us, and everything will be good. So We are walking, we are walking, guys. We are going to some distance. As you can see, this is the distance we have come from, almost 500 meters from where tulishukia kwa pikipiki from Kiminini town. Tumefika hapa guys, is almost 100 meters from here. Ni mita 100 tu kutoka hapa. And then najua hapa tunafanya kwa mpango, tunajificha sana guys, tunajificha sana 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 sana, cause I'm very sure hawawezi ruhusu wanahabari kumulika kamera kwa boma sasa hivi, but kama Mungu atatuwezesha, we are going to try our level best, angalau tupate kama ni kapicha kule ndani, uone ndani kuna kaje kwa Wafula Chebukati kule kwa boma mashinani atakapo Kiswahili bwana, atakakozikwa Wafula Chebukati. So tumedirectiwa and then kutoka kwa hizi miwa, as you can see there is some sugar cane here. Kwa hivyo tunaomba Mungu, wageni wenye mnatoka Nairobi wenye mjaiona miwa, wageni wale mnatoka maeneo mbalimbali wenye mjaona miwa, please mchunge miwa yetu. Chunga miwa yetu kabisa, chunga miwa yetu. So this is where we are heading, guys. We thank you and we thank you, really appreciate. Keep on subscribing to Akaliba TV. Nimeona watu wamesimama mbele, sijui ndio maaskari ama ni kina nani. Ndio tufike tuone. Fika. Ila askari ametuambia, zilivyomuona tumekuwa tunabisha, lakini askari ametoka akatuambia today there is nothing important to take cover off. So but they are expecting Governor Natembeya kwa leo atakuwa anafika hapo mida ya saa 9. Ndio maybe ataweza kuruhusiwa kuingia, lakini amesema kamati mipangilio inaendelea. So God willing tutajaribu tena tu. Unajua tutakuja hapo mpaka atuzoee, ajue sisi tu watu si watu wabaya, tunakuja tu kufanya mambo zetu mzuri. So tumetoka pale, now we are heading to the main road. Tumetoka pale by the way, hatujataka tumkasirishe as in aone kama hatujataka tukasirishe huyu askari aone ni kama kuna vile tunalazimisha issue. Unajua wanahabari hatulazimishangi issue, so tujataka tumlazimisha as in tuanze kustream maybe behind his no his behind his mind no. Tumetaka tu mwenyewe akituruhusu labda tushoot ka kitu, lakini according to the way. Lakini tumeona kule ndani maandalizi yanafanyika, wana renovate nyumba, wanafanya maandalizi mazuri, wana renovate nyumba, wanatengeneza nyumba pale vizuri, maandalizi yako kabambe kabisa. Yeah, sijui tumesahau aje, kumbe tungechukulia video kwa fence before tuende tubishe. Sijui tumelalisha aje, tumelalisha sisi, tumelalisha watazamaji, lakini mtusamee, next time tutakuja kabla tuende tubishe, tutakuwa tumebisha bisha pale, tumemulika mulika kamera kwa fence kwanza. Yeah, thank you guys. Guys, hii field ndio sherehe zitafanyika. Hii field ndio sherehe zitafanyika. Hapa ndio sherehe zitafanyika. Siku hiyo ya mazishi. Hapa ndio preparation. Uwanja huu ndio utakuwa uwanja wa sherehe. Kama venye unaona ndio kuna tingatinga inatengeneza kule. Tingatinga inatengeneza uwanja. Huu ndio uwanja utakuwa. Uwanja huu uko karibu kabisa na area ya Sabata sasa. Uwanja huu ndio karibu na area ya Sabata. So uwanja huu ndio utatumika kwa kufanya hiyo sherehe. Siku ya maombolezo ama siku ya mazishi, uwanja huu ndio utapokea wageni.
So unaona wanasindilia uwanja kwa sababu kulingana vile tumeona kwa picha za mbali tu yenye tumejaribu kufika kwa boma, nafasi haiko kubwa sana. Hakuna nafasi kubwa kwa boma kule. So according to my view, this is the field itatumika pale kwa mambo ya siku ya mazishi. Nafikiri wageni wanatarajiwa hapa ni wengi sana, haswa sana wanasiasa wanatarajiwa hapa, kiongozwa na Rais mtukufu William Samoei Ruto wanatarajiwa pia katika uwanja huu. Ya, ndio naona kwamba ndio hiyo grader inatengeneza pale. Sijui inaitwa grader ama nini, mimi sijui. Ndio inatengeneza uwanja huu. Naamini kwamba uwanja huu ndio utatumika kwa sherehe hiyo. Ndio naona tayari uwanja huu unaendelea kunyoroshwa kabisa. Unanyoroshwa kabisa. So guys, this is the preparation. Tumeenda pia kwa boma, tumeona renovation, some renovations zinaendelea. Alafu pia tumekuja hapa tukaona uwanja ndio huu unatayarishwa. Kwa hivyo I think watu wa nyumbani watakuwa na avoid watu kuingia nyumbani. I think from next week hii ground itakuwa ya disco matanga. Hii ground itakuwa disco matanga. So this is the ground. Acha tuingie kidogo, hata wakitufukuza watufukuze tu. Lakini hawezi tufukuza juu we are doing nothing harmful. So uwanja huu ndio utafanyiwa, nafikiri uwanja huu ndio utafanyiwa sherehe za kumzika Chebukati hapa. Kama unaona ndio preparations zinaendelea. Then hapa ndio Sabata. So uwanja huu unapatanisha vijiji viwili, Tegemeo na Sabata. So ukitoka uwanja huu ukienda huu upande ule mwingine, unaenda maeneo ya Tegemeo. Huo hivyo ndio tumeambiwa. Alafu upande huu ambao unaona kule kuna nyumba ziko kule, upande ule ndio Sabata sasa. Sasa hicho ni kijiji cha Sabata. Alafu upande ule unakuona kule miti kule kule kule, upande ule ndio wa Tegemeo. Kwa hivyo Chebukati hakuwa mtu wa Sabata sana, alikuwa mtu wa Tegemeo. Chebukati alikuwa mtu wa Tegemeo, maeneo ya Tegemeo. Kwa hivyo ni taswira tu ambayo najaribu kukuletea mtazamaji na kitu ambacho kinafanyika huku. Kama wana Akaliba TV tumeamua kutembea huku, ingalau tumekatazwa kuingia kwa boma kwa sababu tumeambiwa kwamba hakuna kitu cha maana kinaendelea kule, tu ni renovation, na by the way tukaona ingalau hatujataka tupige picha kinyume na amri ya huyo askari ambaye tumepatana naye pale, lakini kuna askari kwa gate. Kwa hivyo haya ndio yanaendelea huku kwa sasa. Tutakuwa tunakuletea picha hizo. Tutakuwa tunajaribu, kwa sababu pia hatoki mbali sana, tutakuwa tunajaribu tunakuletea kila kitu ambacho kitakuwa kinajiri upande huu kutoka maeneo ya Sabata kwa maandalizi tu ya kumlaza aliyekuwa msimamizi wa Tume ya Uchaguzi ya Uhuru na Uchaguzi, IEBC, marehemu ama hayati. Hayo majina tulikuwa tunaambiwa bana, usipoyaita vizuri. Sijui tofauti ya hayati na marehemu ni ipi, lakini aliyekuwa msimamizi wa tume ya uchaguzi, Bwana Wafula Chebukati. This is the way guys. Kwa wale ambao mnajiuliza, hii ndio barabara ya kutoka kwa Chebukati, inaenda hadi kwenye barabara kuu ya kutoka Kitale kuelekea Bungoma. Sijui kama tutakuwa na uwezo wa kukufikisha kule uone, lakini this is Akaliba TV. Keep on subscribing, keep on following and then itakuwa poa. Enda pale kwenye Facebook page ya Akaliba TV, tutakuwa tuna stream pale mazishi hayo, na pia kwenye YouTube tutakuwa tuna stream live. Lakini leo nimekuja live angalau kuleta tu, uone tu venye maarea ya kwa kina Chebukati yanakaa. This is where we are expecting President William Ruto. Aha, so atakuwa anakuja kuja huku, alafu mambo yatakuwa mazuri na sana. Hawa ni watu wanatenya kuni. Sema hi. Sema hi.
Hi.
Ambia watu hi.
Hi.
Ambia watu hi.
Hi.
All right guys. Haya ndio maeneo basi, tunasema kwamba endelea ku subscribe. Haya guys, tunaendelea tu kukujuza, kukupasha na kukuonesha vile mambo yalivyo. Leo tumeamua tukulete tu live kutoka kwa maandalizi. Maandalizi Ya mazishi ya mzee Chebukati. Ona hii ni barabara, yaani mtu akikufa anakuwa mtamu. Nimeona kule mbele inaitwa katapila, huku tunaita katapila, inalima barabara. So you see the inaitwa nini? Preparation. Hiyo jina imekuwa ngumu kwangu. This is the preparation guys. Barabara ndio inalimwa, imemwagwa murram. Hii barabara imekuwa ikitatiza watu wa bodaboda, imetatiza watu wa magari, lakini kifo kitamu bana. Kifo kitamu kimefanya barabara angalau watu from this area they will enjoy. Umeona? This is what is happening. Barabara inatengenezwa. Ukiona kule mbele, sijui kama nitaweza kuzoom kidogo. Kuna katapila mbele huko. Ina nini? Kuna katapila huko mbele. So guys, we are keeping you updated, eh? As usual, these are Akaliba TV, tunakupasha ba. So watu wanajiuliza hii ndio shule ya Sabata. So you can look the distance ya tumetembea and then useme kama ni Sabata. Huko hakuitwi Sabata, huko inaitwa Tegemeo. Hivyo ndio nimeambiwa na wanakijiji huko kwamba inaitwa Tegemeo. But Sabata ni hapa kwa shule. We have walked almost 1 kilometer. Yeah. Tumetembea 1 kilometer kukuja hadi Sabata kwa shule. So that area is not Sabata, that is Tegemeo, ambapo watakuwa wakimzika Bwana Chebukati. Hivi ndio barabara inatengenezwa guys. Yeah, hii sasa ndio Sabata. Nimeonyesha Sabata as in you can see on the signpost. Kwa signpost inaonyesha, ona, hapa ndio Sabata sasa. Aha, Sabata KAG Secondary School. Hii Sabata KAG Secondary School. Then njia hii sasa ndio ya kwenda kwa shule. Then now the president will be coming from this side. Guys, we want to take you through hadi kwa lami, hadi kwa main highway ya kutoka Kitale kuelekea Bungoma, ambapo hatujui huenda rais akakuja na chopa, lakini sidhani kama rais atakuja na chopa. Rais wetu ni mzuri sana. Chopa anatumia akienda nchi za nje, lakini nchi za ndani atumia tu gari kuangalia barabara ziko namna gani. So mimi nataka apite hii barabara ajidunde kabisa. Angalau sasa watakuwa wamenyorosha, hata utakuwa hata nafikiri wataandika carpet afikiri ni lami. Wataandika carpet afikiri ni lami. So guys, naona kuna grader huko mbele inatengeneza barabara. So today we have taken you through safari tuna preparation, some of the preparations ambazo zinafanyika katika boma la mwenda zake Wafula Chebukati ambaye atakuwa akilazwa tarehe 8 ambayo ni Jumamosi ijayo, nyumbani kwake, boma lake la kunaitwa Tegemeo area, around Sabata. Unajua sasa wanasema Sabata kwa sababu Sabata inajulikana sana. So Sabata but Tegemeo area. So it's almost, let's say 1.5 kilometer, 1.5 kilometers from the highway. 1.5 kilometers from the highway. So this is the way barabara inalimwa, imelimwa, imelimwa as you can see guys. Barabara imelimwa, inalimwa. Ndio grader huko mbele. Sijui kama taipata, but let us try. Guys, watu maafisa wa polisi kule mbele wanapiga patrol. Unaona? Maafisa wa polisi kule mbele wanapiga patrol. Alafu kwa wale watu wanasema, oh, wamemwaga maaskari, oh, askari ni wengi. Hakuna askari, askari wa gate peke yake. Na hao wengine tunaona wanapiga patrol hapa na pale. Kama vile umeona guys, hao tunaona kupiga patrol. Kuna watu wanasema udaku, oh, wamemwaga maaskari wengi, sio 10,000 malori. Hakuna askari, mara nimeona cruiser moja tangia tembee safari yote. Tangia tembee safari yote guys. Tumeona tu cruiser moja ya askari. So it's a fair and free environment, is a free zone. But sasa kuingia ndio tujaruhusiwa kuingia. Tujaruhusiwa kuingia. But according vile tumeambiwa, huenda siku ya leo gavana Natembeya, huenda siku ya leo gavana Natembeya akaweza kuzuru hayo maeneo. So hii ni grader iko pale mbele unaiona guys. Hii Natengeneza barabara. These are some of the preparations, just preparations. Hizi ndio preparations tu. Guys, this is some of the preparations ambazo